Profesa Ndalichako na wasaidizi wake wote wamefanya kazi nzuri sana na wamefika hatua nzuri ambayo wamefanya upanuzi katika nchi yetu wa elimu, kwamba kila mtoto wetu sasa anaweza kupata elimu ya msingi kwa maana ya primary education na secondary education. Hii ni kazi kubwa, lakini pia kumekuwa na upanuzi mkubwa katika ngazi ya A level, katika ngazi ya vyuo vikuu. Hongereni sana. Changamoto ambayo iko mbele yetu sisi ni kuboresha elimu. Kuboresha sasa hao watoto wengi ambao wanaingia kwenye sekta ya elimu, sasa elimu yao iwe ya kiwango cha juu sana. Sisi tuna imani kubwa sana na timu ambayo unayo Profesa Ndalichako katika kufanya kazi hiyo. Tutakupa mawazo mengi sana, lakini ninawaomba muwe imara sana, mfanye kila ambacho mnaamini kwamba hiki kweli kitatupeleka mbele, kwa sababu mtapewa mawazo, mtapewa ushauri wa kila aina. Hata watu wasioitakia mema nchi yetu watawapa mawazo. Watu wengi wanaamini kwamba labda sasa imefika wakati tufundishe masomo yote tangu mwanzo mpaka chuo kikuu kwa Kiswahili. Wakasema wamefanya utafiti kweli kweli, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hawajaangalia jinsi hesabu inavyofundishwa katika shule za msingi. Hesabu darasa la kwanza mpaka la saba inafundishwa kwa Kiswahili, lakini ufaulu wa mtihani wa darasa la saba wa hesabu hapa nchini unasikitisha kweli kweli. Ni 17% ya watoto wetu wanafaulu mtihani wa hesabu na unafundishwa kwa Kiswahili. Sasa kusema tubadilishe na haya masomo mengine yote yafundishwe kwa Kiswahili katika ngazi zote ni kama yule daktari ambaye anapata mgonjwa wa malaria, badala ya kumtibu vidudu vya malaria anatibu joto na vidudu vinaendelea kumla mgonjwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawashauri sana wajenge umahiri wa walimu wetu katika kila ngazi ili waweze kufundisha masomo yetu hayo ya hesabu ambayo watoto hawafanyi vizuri, masomo ya Kiingereza ambayo watoto hawafanyi vizuri, na kuwapa umahiri katika maeneo ambayo yatawafanya watoto wetu wajiamini na kwenda kifua mbele na kumudu masomo na elimu yetu kuwa na uimara na quality ile ambayo inatakiwa kimataifa. Mheshimiwa Naibu wa Spika, jambo lingine ambalo ni muhimu kulifanya, tuhakikishe kwamba tunazijengea shule zetu zote za sekondari maabara. Ninajua kwamba wananchi wanaendelea kuyajenga hayo maabara, lakini sasa tumefika miaka 10 wananchi wanajenga na wamefikia 30% peke yake. Sasa tumepata nataka niwapongeze sana. Kulikuwa na yule mtume wa bahati mbaya aliyekuwa anataka kutuletea bahati mbaya aseme tusipewe na pesa za kuimprove elimu huko kwenye Benki ya Dunia. Naona ameshindwa, na wangesema wale watu wanaosemea kwenye misikiti huko washindwe kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwamba tujenge sasa maabara ya shule zetu zote, kwa sababu shule zetu za sekondari zimejengewa maabara kwa 30% peke yake. 70% ya maabara yanayohitajika bado hayajakamilika au hata hayajaanza kujengwa. Kwa hiyo sasa tumefika wakati ambapo ni lazima tukamilishe jambo hili haraka iwezekanavyo ili watoto waweze kujifunza sayansi kwa msingi ambao ni wa kidunia. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni muhimu zaidi kwa sababu nimeelezwa kwamba baraza letu la mitihani linaelekea kufuta ule mtihani unaitwa alternative to practicals. Watoto wote watafanya practical. Sasa kama 70% ya maabara hayapo, Kwa kweli ina maana kwamba hasa watoto wanaosoma kwenye shule zetu zile za kata watakuwa wote wa kufeli mtihani. Kwa hivi jambo hili la kujenga maabara tuliharakishe, na tuombe wizara isiharakishe kufanya kuondoa alternative to practicals.